Hujambo na karibu tena mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. William Samoei Ruto akiwa kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na kufanya maendeleo kule Bonde la Ufa ama kule Rift Valley ambako ndio nyumbani kwake. Akiwa Bomet siku ya leo, William Samoei Ruto amekumbana na kipindi kigumu, na ni kama kila mahali ambapo William Samoei Ruto amekuwa akizuru hapa nchini Kenya, amekuwa akikumbana na mambo kama haya ya kukua heckled, mambo ya kufukuzwa, mpaka watu wa nyumbani imefikia mahali hawamtaki. Siku ya leo William Samoei Ruto akijaribu kuzungumza na wananchi kule Bomet, hasa wakati yule gavana wa Bomet Hilary Barchok alianza kuzungumza na wananchi, hapo ndio wananchi walianza kumzomea yule gavana wa Bomet mbele ya William Samoei Ruto. Ni jambo la aibu sana mtazamaji wangu kwa William Samoei Ruto kukataliwa mpaka na watu wa nyumbani. Wakenya wengine sasa hivi wanamkataa William Samoei Ruto. Angalau ingekuwa ni furaha kwa William Samoei Ruto kama watu wa nyumbani wangemkubali na wamkubali tu serikali yake vile ambavyo ilivyo. Lakini kwa sasa mtazamaji wangu, mambo ni tofauti kwa ground. Hata watu wa kutoka kule Bonde la Ufa wanaona kabisa hii nchi ya Kenya haiongozwi vizuri chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na siku ya leo wamethibitisha hilo kwa vile ambavyo wamemzomea yule gavana Hilary Barchok mbele ya William Samoei Ruto, jambo ambalo hata William Samoei Ruto hakuwa analitarajia huenda likatokea siku ya leo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bado ni kama Wakenya wote sasa hivi wameungana kukataa utawala wa William Samoei Ruto. Alikuwa anadhania kwamba ni watu wa Mlima Kenya pengine ndio hawamtaki, lakini sasa tumeshuhudia visa kadhaa ambapo pia watu wa kutoka kule nyumbani kwa William Samoei Ruto wamekuwa wakizomea viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kutoka kwa mawaziri, kwa magavana, kwa wabunge na mpaka sasa ni kwa William Samoei Ruto. Yale yale mambo ambayo amekuwa akiyapitia akizuru sehemu zingine hapa nchini Kenya, ndio hayo hayo anakumbana nayo kule nyumbani kwake Rift Valley. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kujionea mwenyewe vile ambavyo ilikuwa siku ya leo na ni mambo gani William Samoei Ruto ameendelea kuahidi, ni mambo gani ambayo serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kupanga ili kufaidi watu wa Bonde la Ufa. Kumbuka mtazamaji wangu, hata hao watu wa huko Rift Valley wamekuwa wakipitia zile tu changamoto ambazo wananchi wengine wanaendelea kuzipitia kama vile ukosefu wa barabara, ukosefu wa maji safi, unyakuzi wa ardhi, mambo ya corruption, ukosefu wa shule, ukosefu wa hospitali. Wamekuwa wakipinga mambo ya SHA na SHIF. Kwa hivyo pia wao mtazamaji wangu, kwa njia moja ama ingine wanahisi ya kwamba wamefinyiliwa na huyu mwenzao ambaye ni William Samoei Ruto. Hebu tazama mtazamaji, lakini kwanza na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Wakati nilisema tutafanya hii kazi, watu wengine hawakuamini, lakini punde si punde watajua ya kwamba we mean business, na hii kazi itasonga mbele na Wakenya hawa watapata matibabu vile tumesema. Tumekubaliana jameni? Mimi nimeambiwa ya kwamba muko na factory ya chai, si ndio? Huyu gavana wenu, seneta wenu, huyu Brighton, mama wetu wa county, walikuja kwangu wakaniambia ya kwamba nyinyi ni wakulima wa chai. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo chai mimi nataka niwaeleze, mwaka huu tulipata mapato kuliko mwaka uliopita. Last year tulipata 180 billion. Mwaka huu mtu wa Tea Board yuko hapa, tumefikisha 210 billion. Na mimi nataka niwahakikishie mambo yenu ya mbolea. Wakulima mko hapa?
Wakulima muko? Wacha niwatangazie. This week sasa tumerelease ile vouchers ambayo mtatumia kununua mbolea ya kahawa, kununua mbolea ya chai, kununua mbolea ya ngano, kununua mbolea ya mahindi, kununua mbolea ya miwa. Hiyo kazi yote tumepanga vizuri, na sasa mbolea iko tayari katika stores zetu. Tumefanya procurement, tumemaliza na milioni 1, mifugo milioni 1.5 tayari imefika, na tunataka kuhakikisha kwamba milioni 7 kabla ya Februari tutakuwa na mbolea ya kutosha ili tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuzalisha mimea ya cash crops, ya kahawa, ya chai, ya miwa, ya ngano na zile zingine zote pamoja na rice, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha Kenya, na vile vile tuwe na mazao ya kuuza katika sehemu ama nchi za nje. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wakulima wa chai, wa Konoin, wa Bomet na wa Kenya. Hiyo factory mumesema, mnatakaje hii factory yenu? Omaktaiano. Eh? Mnataka tujenge? Mnataka tujenge? Eh? Mnataka tujenge? So hiyo factory yenu, si ndio? Si Brighton atasema? Brighton aeleze mambo ya factory. Wapi hiyo Brighton akuja hapa aseme mambo ya factory? Tasimama wapi sasa? Tafuta mahali ya kusema wapi, wapi mahali ya kusimama, atasimama wapi huyu mtu? Eh? Haya, oibu stuli tingya, oibu meset tingya konyo yu. Akile mi meset nemi koi. Giro. Yo ile. Lete, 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 lete. Haya. Hapa tuko na viongozi wengi. Sawa sawa. Tuko pamoja. Na mimi watu wa Bomet, wakati hii kitu inaletwa, mimi nawashukuru sana. Tunashukuru Mungu ametupatia nafasi na ametupatia baraka kubwa. We, lete, lete, lete. Haya, Brighton simama hapo. Wacha Brighton aseme, mjumbe wenu.
Haya. Haya, haya. Kongoi. Kongoi. Your Excellency and all protocol observed. Osoma akatak tugul ole Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Karibu sana Konoin, Your Excellency. Tukianza haya.
Mtazamaji, sehemu nyingi ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizuru hapa nchini Kenya, amekuwa akikumbana na mambo kama haya ya kukua heckled, mambo kama haya ya kufukuzwa, na limekuwa tu ni kama jambo la kawaida. Na pia William Samoei Ruto amekuwa na mtindo wa kupeana promises kila mahali ambapo anaenda. Anasema ya kwamba serikali yake imetenga mabilioni ya pesa, serikali yake imepanga vile ambavyo itatengeneza barabara, serikali imepanga vile ambavyo itasaidia wananchi. Lakini akitoka hapo ama mwisho wa siku, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba wananchi wanabaki wakilalamika yale mambo ambayo walihaidiwa na William Samoei Ruto, zile promises ambazo aliwapea, unapata ya kwamba bado hazijatimizika na bado anaendelea kuwapea promises zingine. Ndio manake mtazamaji wangu, wakati wananchi wamekuwa wakiungana kufanya maandamano, pia watu wa Bonde la Ufa wamekuwa wakijitokeza, hata wao wanataka uongozi bora, sio bora uongozi. Pia wao wanahisi ya kwamba wamefinyiliwa kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji, na huyu mwenzao William Samoei Ruto. Hata hao watu wa Rift Valley, mtazamaji wangu, wanatozwa tax kama tu vile watu wengine kutoka sehemu zingine hapa nchini Kenya wanapitia the same. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hizi promises ambazo umesikia William Samoei Ruto ameendelea kupeana siku ya leo.
kule Rift Valley. Je, ni promises ambazo atazitimiza ama ni zile tu fake promises ambazo tumezizoea ambazo amekuwa akizisema mara kwa mara mpaka Wakenya wamekuja kuzizoea wakaanza kumuita Mr. Fake Promises? Yaani yeye ni mtu wa kupeana tu ahadi. Kama ni kanisani anapeana ahadi, kama ni kwa mikutano zake za kisiasa anapeana ahadi, lakini yale mambo ambayo aliwaahidi Wakenya watangoja mpaka sijui ni siku gani, kwa sababu kuanzia mwaka wa 2022 amekuwa tu akiwaahidi wananchi mambo ambayo serikali yake imepanga kufanya. Nitakomea hapo, lakini mtazamaji usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.